Al Amnu TV.
Hii ni jamii gani ambayo inaona tu mabaya ya watu haioni mazuri? Lakini nakuhakikishieni, idha tarhalta an qaumin waqad qadaru alla tufariqahum farahilunahum, watu wakiona ya kuwa nyie hamwezi mkawapisha, basi jua kuwa wameshakupisheni hata kama hawajasema. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho walikifanya wakawatubia watoto na wale ambao ni masafihi, wale ambao hawana ufahamu tosha, wakawa wanampiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Harith akawa anaziwia wasimpigi mawe, yasimfikii mawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata shujja fi dhalika ra'suhu, ikawa kichwa chake Zaid ibn Harith uso ukawa umefanya nini? Umepasuka, ambao uso umebebwa na kichwa umepasuka. Lakini umepasuka kwa nini? Kwa kumhami Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Wa usiba Rasulu sallallahu alayhi wasallama fi aqdamihi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akapatwa na mawe katika miguu yake. Fasalat anha ad-dima, ikawa miguu inatoa damu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wattarahu almutariduna ila an yaljaa ila bustani liutbata wa Shaybata ibn Rabia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalazimika kuingia katika bustani. Bustani ni garden au jardin ambayo walikuwa wanaihukumu watoto wa nani? Wa Utba na Shaiba, watoto wawili. Haithu jalasa fi dhilli karamatin yaltamisu rahata wal amn. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amepunga katika kivuli ambacho kilikuwepo, kilikuwa cha mti wa mkomamanga, ndio huyo Rumman, nadhani mnauona huyo mti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa pembezoni mwa ule mti, akawa amestarehe na akapata amani, kwa sababu wale hawakuweza tena kuingia katika ile bustani. Wakana ashabul bustani fihi, wenye bustani walikuwa katika hiyo bustani. Fasarafu al-awbasha anhu, wakawa wamewaondoa wale ambao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno aubash ni mwanamume ambaye hajielewi, mwanamume ambaye hajielewi, hauna misimamo, hauna uwezo wa kudiriki uhalisia wa mambo. Wamesema vibaya na wewe sharaktahum, na wewe ukashirikiana nao. Wamemzungumza mtu wewe hujaona na wewe ukazungumza. Hao wanaitwaga nini? Aubash wa ma aktharuhum, ulioje wingi wa watu kama hao. Kwa ndugu zangu Waislamu, usithubutu kurisi uadui wa mtu, wala hata usirisi uadui wa baba yako. Eti mtu yuko anamzungumza mtu fulani ubaya, kisha na wewe ukarisi hichi kitu hakiko. Au baba yako aliwahi kuswana na mtu fulani jirani, kisha na wewe ukaenda kurisi huyu ubaya. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe hivyo? Kwa ndugu zangu Waislamu, hawa watu kama hao wanaitwa aubashu rijal, watu ambao hawajifahamu wao kama wao. Kwa hiyo wakarejeshwa nyuma wale watu. Wastauhasha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam lihadha al-hadir al-harir, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapigwa na upweke kwa hili tokeo ambalo limemfikia ambalo ni lizito. Wathabit ila nafsihi dhikrayatu al-ayami allati anaha ma ahli Makkah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikawa ni moja katika vile ambavyo vimethibiti katika kumbukumbu za siku ambazo aliziishi wakati yuko Maka. Yani za Maka zilikuwa chungu, alivyofika kule zikawa zimemkumbusha zile ambazo alikuwa anaziishi katika mji wa Maka. Innahu yajuru waraahu silsilatu thaqilatu min almaasi almutalahiqa fahatafa yaqul. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amebeba katika wara. Neno wara linatumika sehemu ya nyuma kwa lugha ya Kiarabu, fi julli asalibi al-arab, katika wingi wa uslubu ya Waarabu. Mmenielewa vizuri? Neno wara linatumika nyuma katika wingi wa mazungumzo ya Waarabu, isipokuwa fasi Ndogo sana, linatumika kwa maana ya mbele. Mwenyezi Mungu amethibitisha hiyo katika Qur'ani, amma safinatu fakanat limasakina yamaluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana waraahum malikun yakhudhu kulla safinatin ghasba. Ile meli ambayo, ile safina ambayo niliharibu, walikuwa mbele ya hiyo meli kulikuwa mfalme mbele. Ina maana neno wara halikutumika tena nyuma. Neno hapa wara lilitumika kwa mbele. Mbele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mazito ambayo yanamfuata. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amesema, na haya ambayo nataka kuyasema hapa, min alulama man yara anna alhaditha hadha la yasihu, katika wanachuoni waliona kuwa haya maneno sio sahihi, na katika wanachuoni kuna wale waliona kuwa haya maneno thabat, yalithibiti. Mnanielewa vizuri? Yalithibiti. Na mimi kama mimi manhaji katika utaratibu siwagi na rajih, siwagi na rajih, kwa sababu waliothibitisha hum ulama akabir, na waliokataa kwa haya maneno ya kuthibiti ni wanachuoni tena wakubwa. Mimi kama mimi nina uwezo gani wa kwenda kuwajaji watu kama hawa? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema haya maneno, Allahumma inni ashku ilaika dhafa quwwati, Mwenyezi Mungu mimi nakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na ujanja wangu sina ujanja, ujanja umekuwa mdogo wa kutoka katika haya matokeo mazito mazito, wa hawani ala nasi, tazama jinsi napata dharau kwa watu. Anta arhamur rahimin, Mwenyezi Mungu wewe ndio una huruma kuliko wote wenye kuhurumia. Anta rabbul mustadafin, wewe ni Mola wa wanyonge. Wa anta rabbi, wewe mwenyewe ni Mola wangu. Ila mantakiluni, unaniacha kwa nani? Ila baidi yatajahamuni, unaniacha kwa mtu wa mbali kabisa ndio aweze kunihami. Au aduwin malaktahu amri. Tahajjum ni mtu ambaye anakuhami na yuko mbali, na yuko mbali. Kwa hiyo ila aduwin yatajahamuni, unaniacha kwa adui baidi yatajahamuni, yani wa mbali ndio aweze aje kunihami mimi. Au aduwin malaktahu amri, au adui ambaye umemwakilisha asimamie jambo langu. Adui madama ni adui, akisimamia jambo lako unahisi kuwa ili jambo sestaqim? Abadan, abadan, haliwezi likanyooka. Kwa hiyo huyu adui ndio asimamie jambo langu. Illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, Mwenyezi Mungu kama sikupata hasira kutoka kwako sintojali. Ghaira anna afiyataka hiya au sauli, lakini ridha zako ndiyo lengo langu Mwenyezi Mungu. A'udhu binuri wajhika alladhi ashraqta lahu dhulumat, Allah, najikinga kwa nuru ya uso wako ambao hiyo nuru iliweza kufunika giza lote. Kadhalika na jambo ambalo linategemea kuwa lizuri la dunia linatokea katika hiyo hiyo nuru. Mwisho kabisa wa dua alisema wala haula wala quwata illa bik, ujanja na nguvu sina isipokuwa ni kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Wala al-umum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqa ma laq, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyapata aliyoyapata kupitia kwa maadui. Na nini hasa tunataka kujifunza leo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata mazito, alipata mitihani, misukosuko, lakini ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Fi bidayati dawatihi, mwanzo tu anaanza kuwalingania watu, misukosuko ikaanza. Wallah, na hapa ukianza kulingania watu kisha ukahisi kuwa watu wote wanakupenda, fahamu ya kwamba kuna kasoro katika wito wako, kuna kasoro katika wito wako. Lazima upate upinzani. Ukiishi na watu, ukifanya kitu kisha wala mtajid laka hasidan, ukupata mtu ambaye atakritike na kukipiga vita, jua ni kibovu hicho kitu, ni kibovu. Lakini kitu ambacho kipo lazima kikiwa cha Allah subhanahu wa ta'ala kitapata upinzani mabdaiyan. Na ndio maana katika sharti za kulingania, katika sharti za kuwalingania watu, antakuna shujaan fil haqq, lazima uwe shujaa katika haki. Idha wada'ta qadamaka al-yumna ala awwali darajatin min daraji al-minbar la taj'al amamaka illa raqabata Allah ta'ala.
Usiweki mbele yako isipokuwa ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila watu au dunia lan tarhamak, dunia haitakuhurumiaga. Eti uko mcha Mungu ndio aseme kuwa uko mcha Mungu, hicho kitu hakipatikani. Wazungumze watu waite katika dini ndio waseme kuwa wewe ndio wa kwanza, hicho kitu hakiwezekani. Bali unapozidisha majukumu katika dini na upinzani unazidi kuwa mwingi. Ashaddu nasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, wanaopata mitihani mingi zaidi mitume, manabii, kisha wakufuata na kufuata. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika huko Taifu, akapigwa mawe, akapatwa uzito. Kile ambacho alikifanya, analazimika kurudi wapi? Analazimika kurudi Madina. Wataharakat atifatu alqarabata fi qulubi ibnai Rabia. Waislamu, adamu la yanam, ule uhusiano, kwa sababu watoto wa Rabia na Utba hawa walikuwa wenye asili ya Maka, lakini walikuwa wamejenga kule Taif. Mtume wakati anasoma haya maneno ambayo nimetoka kuyasoma hapa, hali ya ukaribu, ndugu ukawa umefanya nini? Umerudi huruma wa udugu, kwa sababu mtume asili yake ni Maka, na wale hata kama walijenga kule asili yao ni Maka. Ule huruma sasa ndio ukafanya nini? Ukawa umekuja, kwa sababu mtume alisema maneno mengi hapa katika hii hadithi, mpaka mwisho alisema la tarawih, anamwombaga Mwenyezi Mungu, lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Mwenyezi Mungu, tunakusifu mpaka uridhie, na tunakusifu utakaporidhia, na tunakusifu mpaka baada ya kufanya nini? Ya kuridhia. Alitoa wapi? Iktibas hii alikopa katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtu hakuna kitu ambacho kinaweza kukupa ufasaha kama nini? Manhaju nubuwa, kama njia alizozipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadaa Mtume, huruma sasa unakuja kwa watu wenye asili ya Maka, wanamjua Mtume ni mtu mwenye asili ya Maka. Fadaa ghulaman lahuma nasraniyan, wakamwita kijana wao. Mtume amekimbilia mle, wakawa wamemwita kijana wao ambaye ni msimamizi wa hili bustani, ambaye alikuwa ni Mnaswara, yudaa Addasan, anaitwa Addas. Waqala lahu, wakamwambia huyu kijana, khudh qitafan min al-inab wadhhab bihi ila ar-rajul, chukua kipande cha zaitun, inab zaitun, upeleke kwa nini? Kwa huyu kijana, huyu jamaa ambaye ameingia, mpeleke. Falamma wada baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam madda yadahu ilayhi qailan, wakati anampa sasa, anachukua kile kipande cha mzabibu, zabibu si mnaziona ha? Anampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ananyosha mkono wake, aliponyosha amesema bismillah, kwa jina la Allah, thumma akal, kisha akala. Aliyompa ni yule kijana ambaye anaitwa Addas. Majina mazuri mazuri ambayo watu inafaa wapange watoto zao. Basi akasema inna hadha alkalam ma yaquluhu ahlu hadhihi albalda, haya maneno hawayasemagi watu wa hii nchi. Amesikia neno ambalo halijazoeleka, na hapa ndipo mtaona hata kwenye maneno kunatokea kile ambacho kimo ndani ya nafsi yako. Mnanielewa vizuri? Kwa maneno ya mtu unaweza ukamjaji mtu kupitia maneno yake. Napenda kuwapa mifano mingi. Hivi wanaosema ubarikiwe wanakuwaga wanani? Unamsaidia mtu kisha anakwambia ubarikiwe. Ili neno kawaida linakuwaga la watu gani? Sawa. Alafu ukitokea basi unamsaidia mtu unasikia jazakallahu khairan. Ili neno lile Kiarabu, lakini wanaolizungumza wengi wanakuwa wakusoma Kiarabu, sawa wala la? Lakini leo nani neno? Kwa hata neno linaweza likatoka katika itikadi yako wewe mwenyewe. Ndio maana ukisikia katika mustalahat au almaajim, unaweza ukamhukumu mtu kupitia asalib, uslubu wake mwenyewe. Hata kitabu kikisoma, kila aliyosoma kitabu, na ndio maana wanachuoni wakatahadharisha wanafunzi wadogo wadogo vitabu vyenye ladha mbaya na itikadi kutoka kwa watu wabaya, Sio vizuri nyie kuvisoma, sio vizuri nyie kuvisoma. Kwa nini hamtoweza kutofautisha? Mimi niko na kitabu kinaitwa Al-Kashaf. Kitabu ni katika kitabu kizuri, katika vitabu vya tafsiri nzuri nzuri, lakini kimetungwa na mtu anaitwa Jarullah Zamakhshari. Jarullah Zamakhshari. Ukitaka kitabu ambacho kimekuja kwenye manhaji al-lughawi cha tafsiri, hicho kitabu ni namba moja. Nafasiri tafsiri ya kupitia njia za lugha ni namba moja. Lakini ukikisoma huna mtaji wowote, mwisho wako ni kwenda jahannam, kwa sababu aliyokitunga ni Mu'tazili, ni Mu'tazili. Sawa, itikadi yake si sawa. Ndugu zangu Waislamu, vitabu ukivisoma unaweza ukajua. Mathalan, kuna watu unaosikia wanasema ukimwita sahaba radhiyallahu anhu, ukimwita sahaba radhiyallahu anhu, ukimwita sahaba radhiyallahu anhu, lakini ukifika kwa mtu mwingine anasema karramallahu wajhahu. Hao ni wana Mashia. Kwa nini huko tofauti? Kwa sababu asali zinatoka kwenye itikadi ya mtu, hata kitaba, hata kuandika kunatoka katika nini? Katika itikadi ya mtu. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikawa huyu kijana anamuuliza, mbona hili neno watu wa huyu mji hawalitamki? Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu kijana, min ayi albiladi ant, wewe unatoka wapi? Wewe unatoka wapi? Mal faida min hadha sual, if tunapata faida ipi katika swali? Usithubutu kufikiria kama mtu anapozungumza mimi natoka fasi fulani eti ni ukabila, eti ni ukabila. Lakini tukifika katika dini tunakuwa kitu kimoja. Tukifikia katika Uislamu tunakuwa kitu kimoja. Lakini tukitaka kujua utaifa sawa, lakini katika Uislamu hiyo haipo. Mara kuambia watu wa Kongomani, mara Burundi, mara nini, sisi wote ni kitu kimoja na adui yetu ni mmoja. Adui yetu ni mmoja. Tukiwa katika itikadi hakuna chochote ambacho tunaweza tukakizungumza. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu wa Makka, aliishi na watu wa Madina, na sio mtu wa Madina. Akaishi na Salmani al-Farisi mpaka akasema Salmanu minna, Salmani ni katika familia yangu mimi. Kwa sababu ni nini? Ni Uislamu. Na ndani ya Qur'ani undugu ala thalathati anwa, undugu kwa aina tatu. Aina ya kwanza ni undugu wa damu. Huyu undugu wa damu mwe hammo. Hivi unafikiri mimi tuna undugu wa damu na nyie? Hatuna huyo undugu wa damu. Lakini mkubwa wangu ana undugu wa damu na mimi, unaitwa undugu wa damu. Kwa ndugu zangu Waislamu, na kuna undugu ambao ni wa utaifa. Undugu wa nini? Wa utaifa. Mwenyezi Mungu ameuthibitisha katika Qur'ani, kadhabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun. Watu wa Nuhu wamekadhibisha, wamemkanusha Nuhu. Pindi ndugu yao Nuhu aliwaambia, Mwenyezi Mungu alimuita Nuhu kuwa ni ndugu yao, japokuwa walifanya nini? Walimpiga vita. Kwa nini? Kwa sababu ni katika jinsun wahid, na kuna undugu wa udini, na huu ndio mkubwa. Na kuna undugu wa udini na huu ndio mkubwa. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Wakati Mwenyezi Mungu anazungumzia undugu wa damu, undugu wa damu, alivyofika kwa habari za washirikina alimwambia Shuaibi, wewe sio ndugu yao. Kadhaba ashabul aikati almursalin. Ashabul aika ni watu wafuasi wa Mtume Shuaib, walikuwa wanaabudu al-aika, hiya shajara, walikuwa wanaabudu mti. Wakati alizungumzia watu washirikina waliokuwa wanaishi wakati wa Mtume Shuaib, wote walimkanusha Shuaib. Hakusema idh qala lahum akhuhum Shuaib, hapana, idh qala lahum Shuaibun ala tattaqun. Fahimtum wala la? Wakati Shuaib aliwaambia muogopeni Mungu, lakini wakati alikuwa akizungumza habari za undugu wa utaifa aliwaita wandugu. Aliwaita nini? Wandugu. Kwa ndugu zangu Waislamu, akaulizwa man min ayi albiladi ant, kutoka katika nchi gani wewe? Qala ana nasraniyun min Nainawa, mimi ni nasraniyu, mimi ni mnaswara kutoka katika ardhi ya Nainawa. Nainawa ni mkoa huko Iraq, mpaka leo huko.
Ni mkoa wa Ahli Sunna wal Jamaa, na kila mikoa ambayo inapata matatizo Iraq ni mikoa ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanatengenezwa, wakitengenezwa mfano ICC na wengine wanakwenda katika ile mikoa, wakianzisha vurugu, watu ambao wanapatwa na majanga na mitihani wanakuwa nani? Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa ndugu zangu Waislamu, faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin qaryati ar-rajuli salih, wewe na kuhakikishia kuwa umetoka katika kijiji cha mtu mcha Mungu Yunus ibn Matta, Yunus mtoto wa Matayo, Yunus ibn Matta, Yunus mtoto wa Matta ambaye ndiyo Matayo. Kwa hiyo faqala lahu wama yudrika ma Yunus, wewe umemjuaje Yunus? Ule kijana anauliza, ule mjuaje Yunus? Wanatoka mkoa mmoja na Yunus, lakini wewe umemjuaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika akhi, ni ndugu yangu, ni ndugu yangu. Kana nabiyan wa ana nabiyyu, alikuwa ni mtume na mimi ni mtume. Fa akabba Addas ala yadayhi, Addas akawa ameporomoka kwenye mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rijlaihi yuqabbilhuma, anavibusu, anabusu mikono, anabusu mikono ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miguu yake. Je, inajuzu kumbusu mtu? Naam, la shaka inajuzu. Lakini ukitizama kule mathalan nchi za Kiarabu wanahuaga wanabusu viongozi wao, lakini wanaweza wakaingiza sumu wabaya, wanakuonyesha ona jinsi wanavyofanya. Ni kitu ambacho kiko kwa sababu Abbas aliteremka akambusu nani? Akambusu Mtume Muhammad, akaubusu mkono wake. Faqala Ibn Rabia ahaduhuma lilakhar, wale mtoto mmoja wa wale watoto wawili wa Rabia, mmoja akamwambia mwenzake, amma ghulamuka faqad afsadahu alaik, ama kijana wako ameshaharibiwa na yeye tayari. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimpa masikio unategemea iweje? Ha? Ukimsikiliza unategemea iweje? Ndio maana washirikina walifanya kitu ambacho ni fujo. Walifanya fujo ili yasisikiki mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia hata Qur'ani ilikuwa ikiteremka, wanaambia watu wafanye fujo. Walghaw fi wa idha waqalu li hadha alquran isma walghaw fi, fanyeni tu fujo isisikiki. Maana Qur'ani ina kanuni, ukiipa masikio unaongoka. Hiyo ndio tabia ya Qur'an. Ndio maana kuna watu, sijui juzi kama mliona, kuna wazungu walikuwa wanatoa shahada wanalia, hawajui maana ya Qur'an, hawajui, lakini ukiisikia tu lazima itakuongoza, utakuongoza. Na ndio manhajul Qur'an. Cha kwanza ni samaa, wewe ukiisikiliza tu utaongoka, kitabullah tabaraka wa taala. Kisha falamma jaa Addas qala lahu, wakati Addas anarudi kwao, wabosi wake walimuuliza, waihaka ya ma hadha, ule wako, mbona sisi tunakuona umefanya kitu cha ajabu? Saliteremka wakamwona ulifanya kitu cha ajabu. Ma fil ardi, qala Addas akasema, ma fil ardi khairun min hadha ar-rajul, na kwa kishieni hakuna katika ardhi khairun. Khairun ni ismu tafdhil kwa wale vijana mnaosoma lugha ya Kiarabu, khairun ni ismu tafdhil, hakuna mtu bora kuliko huyu mtu hivi sasa katika hii ardhi. Fahawala rajulani, wale vijana wawili wa Rabia wakawa wamefanya nini? Wamejitahidi kutaka kujua habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tamsiki rajul bidinihi alqadim, na kumpa thabat na kujalia aendelee na dini yake, ashikamane na dini yake ya zamani. Kaannama azza alayhima an yakhruja Muhammad sallallahu min at-Taif bi ayi kasbin, walitaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asitoki na chochote kule Taif, asipati kasb, asipati faida yoyote au kitu chochote ambacho atakitoa Taif, atoke bi khufai Hunaini, atoke na zero. Yani aliingia Taif asiwezi kufanya nini? Kupata faida ya kuwa aliweza kumsilimisha mtu yoyote. Fi'lan katika watu hakuna yoyote alislimu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinama salla al-fajr, wakati alisali swala ya alfajiri alisoma aya. Wakati alikuwa anasoma aya, palikuja nafaru minal jinni, kundi la majini likawa linasikiliza. Hapa ndipo nilijua sababu ya mbingu kuziwiliwa kabla bithati sayyidi waladi na Kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapata utume, majini yalikuwa yanapanda mbinguni kule, yanasikiliza habari na amri ambazo zinatolewa kule mbinguni. Mwenyezi Mungu akitaka kuzungumza yeye mwenyewe amesema katika Qur'ani, hata idha fuzziya an qulubihim qalu madha qala rabbukum. Anapotaka kuzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa wanapatwa na fazaa, malaika wanaanguka chini, wanapoteza fahamu anapotaka kuzungumza. Kisha fayakunu awwal man yufiq, fayakunu awwala man yufiq, wa kwanza anaanza kuamka ni Jibril alayhi salam. Anaamka, anapewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anawateremshia hiyo amri malaika wa mbingu ya saba, na mbingu ya saba wanakwenda wanawateremshia wenzao. Hapa inakuwa ni amri ambazo zina sauti. Ukiwa katika mbingu ambayo hii unaiona samaul ardi, unasikia na unasikia, kwa sababu ni sauti, ni amri zinatoka kwa sauti kubwa, ili malaika wasikie. Wanasikia, wanaposikia, na ule ambaye yuko mbinguni anaweka sikio naye anasikia. Kabla ya mtume kutumwa walikuwa wanafanya hivyo, na ndiyo maana kumbukeni, uchawi wa kabla ya mtume ulikuwa mwingi zaidi ya uchawi. Walikuwa wanaruka na Suleiman, Suleiman anaruka na wachawi wanafanya nini? Mchana mchana, pakuwa yale ya usiku usiku, wote wanaondoka. Wanapoondoka, iltabasa al-amru ala nas, mambo yakawachanganya watu. Sasa hivi wote wanaruka, nani anaruka lillah na nani anaruka sihra? Nani anaruka kwa sababu ya Mungu na nani anaruka kwa sababu ya uchawi? Hata wewe ungekuwa unafikiri ingelikuwaje wewe mwenyewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ba'athal malakaini, akatuma wale malaika wawili ambao mnawasikia, ambao walikuja kuwafunza watu nini? Uchawi, ili wao wachawi? Abadan, hawakuwafunza watu uchawi ili wao wachawi, bali waliwafunza watu uchawi, wakawaambia huyu ndo uchawi sasa, na huyu ni muujiza. Tofauti ya uchawi na nini na muujiza. Tukiwa shuleni tunawafunza watu ushirikina, tukiwa shuleni tunawafunza watu ushirikina, sio hivyo? Wakati unawafunza watu ushirikina, liyakunu mushrikin, ili wao washirikina, unawafunza watu ushirikina liyatajannabu anhu, ili wapate kuwa mbali na nini? Na huyo ushirikina. Ukimfunza mtu hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, ili ajue hichi ni kibaya akiepuke, na hichi ni kizuri afanye nini? Akifikie. Mwenyezi Mungu amethibitisha katika Qur'ani, wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut. Walifuata ay ma tatlu shayatin wala mulki Sulaiman, ay ma taqra'u shayatin ala mulki Sulaiman. Mashetani jinsi yalivyokuwa yanazungumza na yanawasomea watu katika ufalme wa Suleiman. Maana mashetani si yanakwenda huko, ha? Yanakwenda huko yanaiba habari, yakiiba habari yanakuja kuambia patanyesha mvua, alafu wanakuja mchawi anamwambia patanyesha mvua. Sawa? Ilikuwa hizo habari zipo. Sasa mtume anatumwa, majini hayajui. Wale ambao walikuwa wanaenda kuiba habari yale mashetani, inakuwa sasa mbingu ina walinzi, na kanuni hizi nyota ambazo mnaziona zina kazi tatu tu: rujumu lishayatin, kurujumu mashetani ni ya kuwapiga vile vijinga vya moto. Kazi ya pili zinatul lisama, walaqad zayyana samaa bizinatin alkawakib, yani pambo ya mbingu, kisha na nini, na hidayatul linas wa binajmi wa alamati wa binajmi hum yahtadun. Yani watu wakiwa baharini waga wanafata nyota ndo zinawafanya nini, zinawaonyesha. Kwa hiyo wakati mtume hajapata utume, mbingu ilikuwa iko wazi. Anapata utume, pakawa harasi, pakawa walinzi, ikawa kila akipanda anapigwa. Na mpaka leo mnaona usiku, kuna wakati mnaona kuna kijinga cha moto kinakuja. Nadhani kila mtu alishagaona kitu kama hicho, kinakuwa kiko kinawafuata wale ambao wanakwenda kuiba zile habari kule mbinguni. Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati anapata ule utume, ilikuwa ndio sasa mbingu inalindwa. Wanajiuliza kuna nini mabadiliko? Wanatoa rapor kwa kiongozi wao Ibilisi. Ibilisi, nini mabadiliko? Tunapokwenda kule kuiba habari, matokeo tunapigwa, kuna wale ambao wanakufa, ndio hivyo, hali imebadilika, kuna nini? Ibilisi akamwambia tafarraqu fil amsar, endeleeni mpite katika miji mtizame, kuna kitu tu. Ibilisi najua kama ni katika viumbe ambavyo vina elimu sana ni Ibilisi.
Na ndio maana alibra, lengo sio kathratul ilmi, lengo sio elimu nyingi, innama ilmu khashya, elimu na ucha Mungu, amesema Imamu Ahmad. Kwa hiyo Ibilisi anajua vyema kama kuna changement, kuna mabadiliko yamepatikana ulimwenguni. Tafarraqu, piteni katika miji mtizame. Walivyopita wakamkuta Mtume yusalli salat al-fajr fi Taif, yuko anaswali swala ya alfajiri Taif. Walivyokuwa wakiswali swala ya alfajiri wakajua haya ndo mabadiliko sasa. Wakakaa, walivyomaliza kuna wale ambao walimhoji Mtume na kuna wale ambao walipeleka ripoti katika kundi. Ukisikia Qur'an kuna kundi tu litatoka liamini. Wale ambao walimhoji Mtume walikaa wako wanamuhoji, wanauliza na nini, anajibu. Wakasema ndo uongofu ulikuja, ulizungumzwa wakati katika kitabu cha Musa, huyu ndo mlengwa. Kuna wale ambao waliamini. Kuna kundi lingine likapeleka raporo ambalo mnaijua na linampelekea raporo kiongozi wao. Mwenyezi Mungu amethibitisha hiyo katika Qur'ani, wa ammal qasituna fakanu li jahannama khataba, wale ambao walichupa mipaka walikuwa watakuwa ni nini? Ni kuni za moto wa Jahannam. Alqasitun, wale majini walivyokengeuka. Kwa hiyo hao walivyokengeuka walipeleka raporo kwa kiongozi wao ambaye mnamjua. Wale ambao walimsikiliza Mtume, kuna wale ambao aslamu, walislimu, wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran, aya ambayo tutla fil maharib, inasomwa katika mimbar kabla ya karne 14 zimepita, iko inasomwa hiyo aya. Wa anna la nadri wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Hizi ni aya zinasomwa, shufu almujiza, zinasomwa karne 14 zimeshapita. Karne ni miaka 100, karne 14 zimepita. Tutla fil maharib walam yadhhab shay'un min rawnaqi, ladha haijawahi kuondoka ya hizi aya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walivyomuuliza akawajibu. Walivyokuwa wakiondoka, kuna muujiza ulitokea pale wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema muallif kuzungumzia hizi habari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitizama katika lile kundi akamjua mmoja. Alipomjua mmoja akasema neno, lakini yeye hakulisikia. Walisikia wenzake. Walisikia wenzake walio kuwa mbele. Yeye alikuwa ametoka. Mtume katika kundi linataka kuondoka, ule aliyotoka anakwenda kabla yao alimwambia maneno, lakini hao walisikia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyoishi katika utume wake, utume ulichukua miaka 23, ukaja ukhalifa. Ukhalifa ulichukua miaka mingapi? Mtume anasema khilafati nubuwa ba'di 30 aman thumma almulk. Ukhalifa wa mtume baada ya yeye kuondoka utachukua miaka 30. Ndio maana uliisha na miaka 40. Ndio ukhalifa uliisha bi Hasani ibni Ali, kwa kumaliziwa na Hasani mtoto wa Ali. Kisha akaanza mfalme wa kwanza ambaye ni nani? Mfalme wa kwanza katika Uislamu alikuwa nani? Ha? Muawiya. Muawiya. Walimuuliza Imamu Ahmad, akana Muawiya tu khalifa? Qala la. Muawiya alikuwa khalifa? Akasema hapana. Kana malikan min muluki muslimin, alikuwa mfalme katika wafalme wa Kiislamu. Alichukua utawala ambao uliitwa Bani Umayya mpaka mwaka wa 132. Utawala huyo ukaisha, ukaja utawala mwingine ambao ni wa Abbasia. Huyu ulianza mwaka wa 132 uliisha mwaka wa 556. Huyu utawala wote huyu ulikuwa ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo Mashia tunaoshangaa wanasema siku Mahdi atakuja atasimamisha dola ambayo hiyo dola itakuwa ni ya familia ya Mtume, na ndo sababu ya yeye kutoka katika pango, familia ya Mtume ikianza kuhukumu. Ilihukumu zaidi ya miaka 500 hajatoka huyo ambaye wanamzungumza, eti yuko katika pango anasubiri familia ya Mtume ihukumu. Kwa nini hakutoka kwa ule wakati? Kwa ndugu zangu Waislamu, ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaga maneno, ilivyofika mwaka wa 99 mpaka 101 mpaka hukumu Muislamu anaitwa Umaru ibn Abdul Aziz. Umaru ibn Abdul Aziz, huyu Muislamu alifanya mambo mazuri sana. Kuna vitu ambavyo aliviweka na vikawa katika dini ni moja katika uongofu mzuri. Moja katika uongofu mzuri. Kile ambacho alikisema, alisema jamani, msimlani Ali. Baada ya Muawiya kuchuka kwa utawala, kuna watu walianza kumlani Ali ibn Abi Talib kwenye mimbar, wakati tunaombaga dua Allahumma izal islam wal muslimin, walikuwa wanaomba dua wakisema Allahumma la'ana aliyan, Mwenyezi Mungu mlani Ali. Umar ibn Khattab wakati alichukua utawala akatoa kile kitu akamwambia, badili ya kusema hayo semeni hii aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba.
Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Kwa ndugu zangu Waislamu, huyu jamaa alihukumu miaka miwili, alafu zaka ikakosa wa kuichukua katika miaka yote hii miwili. Zaka ikakosa wa kuichukua, watu wote wanakuja kutoa zaka, hakuna maskini. Akawaambia, sikilizeni, zaka ambazo mtazitoa chukueni mnunue ngano, thumma nsuruha ala qimamil jibal, mzimwage katika milima ambayo inapatikana katika nchi za Kiislamu, hata takulahu tuyur, ili ndege zile hichi chakula zisije zikapatwa njaa hali zinaishi katika biladul muslimin. Umar ibn Abdul Aziz siku moja alipita fi ukhrayati hayati, anataka kumaliza ufalme, utawala wake ulichukua miaka miwili, anataka kumaliza ufalme wake. Alipita akamwona nyoka amekufa. Alipomwona nyoka amekufa, alikuwa amevaa kilemba cheupe, kisha akamchukua ule nyoka akamweka katika kile kilemba cheupe, akachimba mwenyewe, kisha akamzika ule nyoka, akamstiri. Kisha akasikia neno linasema, ya Qarh ushidullah bi annani sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam satamutu fi ardi alfalah wa yukaffinuka rajulun salih min almuslimin. Ya Qarh, anamuita ule yani mwenzake Umar ibn Abdul Aziz, anasikia maneno, anayasikia lakini hamuoni kuyazungumza. Anasema neno linatoka na lisikia, ya Qarh, namshahidisha Mungu ya kuwa niliwahi kumsikia Mtume anasema satamutu fi ardi alfalah, utakufa katika ardhi ambayo hakuna mtu yoyote, ni Sahara tupu. Wa yukafinuka rajulun salih min almuslimin, atakaye kuzika ni mtu mcha Mungu katika wacha Mungu ndani ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn Abdul Aziz ambaye kuna wengine walimfikia hata kumuita khalifa kwa utawala wake uliokuwa bora, ambao ni utawala uliokuwa unafuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku zote ukisifiwa na adui ni kitu ambacho utakuwa ukikifanya si cha kawaida. Hakuna mtu katika utawala wote wa sunna, wa ahli sunna ulishasifiwa na washia isipokuwa utawala wa nani? Wa Umar ibn Abdul Aziz. Walimsifu kala Kuthairu Azza. Kuthairu Azza ni shekhe wa Kishia, alisema maneno yake ni mazuri kwa maana walita falam tashtum aliyan walam tukhif bariyan walam tasma maqalata mujrimi fama baina sharqi al-ardi wal gharbi kulliha munadin yunadi min fasihin wa ajami yaqulu amira al-mu'minina zalamtani bi akhdhi li dinarin wala akhdhi dirhami falaw yastati'u al-muslimuna laqasamu laka ash-shatra min amarihim ghayra nudami. Eti Waislamu wangeliweza kugawia au kufanya hili jambo, wangelikugawia kila mmoja anakupa mwaka wake mmoja, mwaka wake mmoja, ili usifikiwe na nini? Na malakul mauti. Wanamsifu Umar ibn Abdul Aziz. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni kabasati katika sira za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiqhiyatan, qadaiyatan, tarikhiyatan, manhajiyatan. Hivyo ndivyo alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema hivyo, tunafundishana hivyo, tunakumbushana hivyo ili tuweze kufanana na wale waliokuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La in arafa tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju. Nujibu ala silatikum insha Allah. Naam.
Al Amnu TV.